100,000, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Babati vijijini 60,000, CCM Mbulu 70,000, ofisi ya DC Mbulu 50,000, mbunge Mbulu mji 100,000, mbunge Mbulu vijijini 100,000, mkurugenzi halmashauri ya wilaya ya Mbulu mji shilingi 200,000, mbunge viti maalum Manyara 50,000, zahanati ya Masieda 20,000. Mashirika ya kitawa na taasisi, masista wa CDMK 500,000, walezi wetu shirika la Usambara Kolu shilingi 1,000,000, Bigwa Sisters Seminary Morogoro shilingi 200,000, watumishi ofisi ya jimbo 79,000, Umoja wa Mama Wakuu kanda ya kaskazini 950,000, Chief Servant Sekondari 50,000, UMAWATA jimbo la Mbulu shilingi 737,000, Moyo Mtakatifu wa Yesu Same 20,000, Watawa jimbo 50,000, Jumuiya Mtakatifu Maria Goretti 37,000, Mwalimu Pius shilingi 10,000, Father Valentini Karama 100,000, Zawadi Ezekieli 10,000, Rehema Paulo 10,000, Joseph Laida 6,000, Linda Eli Paulo 10,000, Paulo Hayuma 10,000, Lucy Cyprian 20,000, Catherine Joseph 2,000, Asilia Pasco 2,000. Familia ya Kamara 50,000, mkuu wa majeshi mstaafu Venance Mabeyo 300,000, Paulina Siai shilingi 5,000. Familia ya Jacob Obai 100,000. Raha milele umpe Bwana.
Apumzike kwa amani. Shukuru sana Padre. Naomba sasa matangazo machache, mengine ni ya kurudia tu. Baada ya sala ya buriani mahali hapa na kabla mwili hujabebwa kuelekea kwenye eneo la maziko kule shirika la Mama Mkombozi, waamini wote na watu wengine wenye mapenzi mema isipokuwa maaskofu, mapadre, masi, mafrateli, watawa wote, viongozi wa halmashauri walei, viongozi wa serikali na wawakilishi wa wananchi, basi na viongozi wengine wote kutoka nje ya jimbo letu la Mbulu. Watu wengi pale isingewezekana kushiriki. Tuendelee kumwombea Sister, Mwenyezi Mungu ampokee kwake. Sasa nimwalike makamu askofu jimbo la Mbulu, yeye ana yale aliyoyaandaa. Baba, karibu.
Asante. Tumsifu Yesu Kristo. Mhashamu Askofu Mkuu Jimbo Kuu la Arusha Isaac Amani, askofu wetu jirani mwema, Askofu Edward Mapunda na askofu wa jimbo letu Andrew Ndagwe, waumini wote, viongozi wa ngazi zote, mapadre, shemasi. Mungu ni mwema kila wakati. Kidogo tunasita kusema kila Mungu ni mwema, kusema kila wakati tunasita, tunasema labda katika hili ni mwema kweli pia, katika hili ni mwema. Mungu ni mwema kila wakati. Mungu ni mwema kila wakati, kazi yake haina makosa. Kuna maneno tu ya kufarijiana ndugu zangu, mengi yamesemwa, pole yamesemwa sana, na pia kutakiana matashi mema yamesemwa sana, na mengine mengi mema yamesemwa. Mimi naomba nisiyarudie, tuyakubaliane yale yote yaliyosemwa, isipokuwa nirudie tu maneno machache katika mahubiri ya mashamba ya Askofu Mkuu. Alisema neno kifo chema. Kifo chema Inahitaji maandalizi. Kifo chema kinahitaji maandalizi, ika maana kwamba maumivu yako pale pale, si kwamba haina maumivu, ina maumivu, lakini kifo chema. Kifo chema kinahitaji maandalizi. Ukijifunza kwa wale wataalamu wa akili, wataalamu wa akili wanatuambia kile kitu ambacho mtu anafikiri kila wakati, wakati akikutana na changamoto, lazima atasema kile kitu ambacho daima anawaza mara kwa mara. Kama ni mlevi, anapotukana barabarani, anapogombeza watu, si kwamba ni kitu kipya, ni kitu ambacho ilikuwepo kwepo. Na sio hiyo tu, hata kama anaota wakati mwingine. Lakini sasa huyu ndugu yetu tunamsindikiza leo, inaonyesha maandalizi yake yalikuwa ya kina, maana hata alipokuwa katika ile dakika yake ya mwisho mwisho, kabla hajakata kauli kwa wale ambao wanakaa nao, maneno yake anayorudia rudia, binafsi naona ni maneno ya matumaini makubwa, kwa sababu moja kwa moja hakuwa analalamika mahangaiko yake, analalamikia kazi. Anamwambia Yesu, uniponye ili niweze kumaliza kazi yako, uniponye ili nimalize kazi yako. Lakini mara nyingi hata madaktari wanaona kwamba mtu dakika hiyo ya mwisho atakuwa na lalamika, labda ameachwa, labda maumivu makali, lakini huyu anaona kwamba alichodhamiria muda wote alikuwa kazi ya Mungu. Ndio maana anasema ni uniponye nimalize kazi yako, sio kazi yake, kazi. Katika maneno haya, ndugu zangu, masista Mama Mkombozi na watawa wote, pamoja kwamba ni pigo, lakini tufarijike kwamba sio pigo, bali ni zawadi kwa Mungu ametupa, ametuonjesha. Kitu kitamu kawaida kinaisha haraka, pombe tamu inaisha haraka, chakula nzuri inaisha haraka, mpaka watu wanaulizana. Na wale watoto waliozoea kuiba asali, anapopiga mdomo hivi anaona kama ni tamu, anataka kurudia. Sasa wewe unaona umewaonjesha. Sasa ni furaha kubwa na ni baraka kubwa, tutiane moyo, tusafiri kwa pamoja. Mama Mkombozi, mimi ningebadilisha kwa sauti, lakini nikisema hivi nadhani ni kinyume na utaratibu wa mzee. Mimi ningesema hongereni sana masista Mama Mkombozi, lakini watasema sasa huyu namna gani anafurahia kifo hicho? Lakini lazima hongereni kwa sababu mmepata mtu amewafungulia njia ya kuishi maisha ya kiroho na maisha ya kupambana na maisha ya maendeleo ya ulimwengu huu. Jipeni moyo, tusonge mbele. Mama wakuu wa mashirika, hasa mashirika wa masista, jipeni moyo. Naona wengine labda wale wenye umri kubwa kubwa walikuwa wanategemea kwamba hawa vijana vijana wanapoingia kwenye uongozi mashirika yangesonga mbele, lakini hata hivyo itasonga mbele kwa sababu Mwenyezi Mungu akiweka kwenye kiti cha furaha, huyo atakuwa mwenyekiti. Asanteni sana, nisianze tena kuhubiri. Mashamba wa Askofu Anthony Damian, karibu, naomba useme nasi na utukaribishie wageni wetu ili tumalize tukio hili. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Mhashamu Baba Askofu Mkuu, Mhashamu Baba Askofu Mapunda, mapadri, watawa wetu ikiwemo viongozi wao, viongozi mbalimbali waliopo upande wa kanisa, upande wa serikali na wawakilishi wa wananchi mlioko hapa, Tumsifu Yesu Kristo. Jambo la kwanza ni shukrani. Sisi tunawashukuru wote, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote, lakini tunawashukuru pia ninyi nyote. Namshukuru Mhashamu Askofu Na pia kusaidia majukumu ya leo, hasa kuadhimisha misa. Namshukuru sana pamoja na ujumbe aliokuja nao. Namshukuru pia maaskofu wa Singida, maaskofu wa kanda hii ambao hawakushiriki, lakini wametuma ujumbe wa pole kwa shirika. Pekee Askofu Wolfgang Pisa alikuwa anajitayarisha, hata ameanza utaratibu, amewasaidia, ameshiriki katika nafasi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na adhimisho la misa pamoja na maziko tutakayoshiriki. Kama sio mshikamano ingekuwa rahisi. Sala pamoja na mshikamano wa watu wa wanajimbo kwa ujumla. Shukuru. Kwa upande wa shirika la masista wa Mama Mkombozi, mimi niseme tu kwamba muendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu Mkombozi, hata akijalisha bado mwaka. Ametangaza matayarisho ya mkutano mkuu, kwa sababu huwa ni mwaka mmoja kabla, na sala pia zinaendelea. Kwa hiyo ni kama mpango ameshamaliza, sisi tunaendeleza tu. Pengine sisi tungesema tunamhitaji kwa nafasi nyingine, kuwa ni kigumu sadaka, lakini kwa kawaida tunasema sadaka inayouma nafikiri ndio yenye baraka, si ile inayoumiza. Kwa hiyo tuwe na imani kwamba hii sadaka tuliyotoa kwetu hiyo ni uwekezaji, tuliwekeza kwa Mungu kwa kiwango kikubwa, bila shaka uwezekano wa kukutana neema zaidi ni mkubwa. Niishie tu hapa, ninyi simameni vizuri katika imani, simameni vizuri katika kuishi wito. Kauli mbiu mmeachiwa, labda ilikuwa na maana yake, wito wangu, utakatifu wangu. Rudieni, rudieni hata mkiwa mmelala, mkimkumbuka yeye. Maana yake kwa sababu ni nzito hilo. Kwa hiyo simameni vizuri katika wito, shikamaneni tena kwa umoja kabisa, pendo. Chambueni vizuri mambo ya kuendelea na kuenzi na kuyaenzi kama walivyosema wengine, lakini wakati huo huo jipangeni tu kwenda mbele mkimshirikisha Mwenyezi Mungu nguvu ya sala na nguvu ya sakramenti. Msingi upo, jengeni juu yake. Msingi upo, muendelee kujenga juu yake, nyumba ikamilike. Sio yetu, ni nyumba ya Mungu. Mungu akishirikishwa itaenda vizuri. Ninawatakia wote baraka za Mwenyezi Mungu katika maisha. Tutaendelea kuwaombea na familia, mama pamoja na wanafamilia wote, asanteni kwa kuwa imara. Tutaendelea kuwa sehemu yenu pamoja na wanashirika kuwaombea pia. Nipende sasa kumkaribisha Mwashamu Baba Askofu Edward Mapunda, askofu wa jimbo la Singida, naye atusalimie katika siku hii. Alafu baada ya hapo Mwashamu Askofu Mkuu atatusalimia, pamoja na kuwa ametafakarisha neno la Mungu, basi na yeye pia kama na ujumbe atasema nasi. Baada ya hapo Baba Askofu Mapunda atatuongoza kwa sala ya buriani kusudi kuelekea makaburini. Mwashamu Baba Mapunda, karibu.
Wito wangu, utakatifu wangu, nimevutiwa sana na kauli mbiu hiyo, kwa sababu utakatifu ndio maisha yetu. Utakatifu ndio maisha yetu. Maisha yetu ni maisha ya kusaka au kutafuta utakatifu. Sisi Wanasingida, tumefika kutoa pole. Tunatoa pole kwa sababu tumeguswa sana na kifo cha mpendwa wetu Sister Nicodemus ambaye alikuwa mkuu wa shirika la Mama wa Mkombozi hapa Mbulu. Tunapenda kutoa pole kwa Baba Askofu Mkuu Isaac Amani wa kanda ya Arusha. Tunafahamu jimbo la Mbulu ni sehemu ya metropolitani ya Arusha ambayo ipo chini ya Baba Askofu Mkuu Isaac Amani. Lakini kwa namna ya pekee tunatoa pole kwa Baba Anthony Lagwen, askofu wa jimbo Katoliki la Mbulu. Tunatoa pole kwa mapadre wote, tunatoa pole kwa mashemasi, tunatoa pole kwa mama makamu wa shirika la Mama wa Mkombozi na masista wote wa shirika la Mama wa Mkombozi. Lakini kwa namna ya pekee tunatoa pole kwa masista wote wa mashirika mbalimbali. Tunatoa pole kwa familia ya Sister Nicodemus, lakini pia tunatoa pole kwa mafrateli na pole kwa taifa lote la Mungu. Poleni sana. Kamara. Kifo kinatukumbusha kama Baba Askofu Isaac Amani alivyohubiri, kujiandaa na kujiweka tayari kurudi kwa Muumba wetu. Tumefika kuungana nanyi kumwombea Sister Nicodemus pumziko la milele, kwa sababu tunafahamu kwamba sala zina nguvu. Sala zina nguvu ya kumfikisha mbinguni. Sala zina nguvu ya yeye kusamehewa mapungufu yake na hivyo kukaribishwa mbinguni. Lakini pia tumefika kuliombea shirika hili la Mama wa Mkombozi ambalo juzi juzi tu walifanya maadhimisho ya miaka 30 ya uwepo na utume wa shirika hili. Katika macho yangu ya kibinadamu naliona ni shirika changa, lina miaka 30, lakini sijui kwa Mungu linaonekanaje. Mungu ana namna yake ya kulitazama, lakini ni shirika changa, miaka 30 tu ya shirika ni miaka michache, miaka michache. Kwa hiyo tuendelee kuliombea shirika hili ili liendelee kukomaa na kuimarika, liendelee kuinjilisha, na kama walionitangulia walivyosema, pengine Mungu ameona amuite mama mkuu wa shirika. Mungu ameona amuite mama mkuu wa shirika awatangulie wanashirika wenzake mbinguni ili aendelee kuliombea kwa sala zake. Na mpango wa Mungu hauna mapungufu, mpango wa Mungu hauna kasoro. Sisi tumezoea kusema tumepoteza mama mkuu wa shirika, lakini kwa kweli kwa Mungu hakuna kupoteza. Kwa Mungu hakuna kupoteza, kwa Mungu hakuna anayepotea, kama Mtume Paulo anavyotuambia. Sisi tukiishi tupo ndani ya Kristo na tukifa pia
Tunabaki ndani ya Kristo na kufa si hasara. Kwa hiyo hatujapata hasara kwa kifo cha Sister Nicodemus, lakini pengine faida ni kubwa zaidi. Lakini pia Sister hajatuachia mapengo, hakuna pengo lililoachwa, kwa sababu mpango wa Mungu hauna mapengo. Kwa Mungu hakuna mapengo. Mungu haachi mapengo. Mpango wake ni kamilifu, hauna kasoro. Basi tunaendelea kumwombea Sister apate rehema kwa Mungu na hivi aweze kupumzika kwa amani. Lakini kama nilivyosema, tunaliombea shirika hili liendelee kuzaa matunda na mapenzi ya Mungu yatimie. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Leo tulikuwa tumeipanga kuwa ya Jubilei, maadhimisho ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa mapadre, watawa, wale wote ambao wanamshukuru Mwenyezi Mungu mwaka huu jimboni, miaka 25, wengine 50, moja. Badala yake basi tumefanya tukio hili la leo. Sasa kwa sababu si huduma na utume zinaendelea na suala la kumshukuru Mwenyezi Mungu pia halikomi, hilo tumelipa tarehe nyingine. Tutafanya tarehe 1 mwezi wa 8, Alhamisi ijayo, hapa hapa kanisa kuu, yale ambayo yalikuwa yamepaswa kufanyika hapa, ikiwa ni pamoja na kutabaruku altare ya kanisa hili. Basi naomba sasa nimkaribishe Baba Askofu kwa sehemu hii ya ibada.
Leo tunamsindikiza ndugu yetu Sister Nicodemus katika safari yake ya mwisho ya hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa ameamua amuite kwake ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Twakuomba e Bwana, umpokee huyu ndugu yetu Sister Nicodemus katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele.
Baba yetu Salamu Maria, atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Baba yetu
Sasa tumpeleke ndugu yetu Sister Nicodemus makaburini. Twatumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya.
Mlango lalu bekas kamu.
Wafuatiliaji wa ukurasa wetu wa Facebook Radio Maria Tanzania, basi ulikuwa ukifuatilia moja kwa moja adhimisho la sadaka ya misa takatifu ikiwa ni maalum kwa ajili ya mazishi ya mpendo wetu Sister Nicodemus Marcelino Malish ambaye ameaga dunia tarehe 17 mwezi huu wa 7 mwaka 2024 katika hospitali ya Mount Meru iliyopo mkoani Arusha. Na basi hii leo tunahitimisha safari yake ya mwisho hapa duniani, na mara baada ya adhimisho hili la sadaka ya misa takatifu, sasa inafuata ibada ya mazishi ambayo itafanyika katika makaburi ya watawa yaliyopo katika shirika hilo la Mama wa Mkombozi hapa Jimbo Katoliki la Mbulu. Na muda mfupi basi msafara huu utaanza safari kutoka hapa kanisa kuu la Kiaskofu la Bikira Maria Mpalizi wa Mbinguni hapa Sanu, Jimbo Katoliki la Mbulu. Na kwa namna ya pekee basi misa takatifu imeadhimishwa na Mhasham Isaac Amani Massawe, askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, akiwa sambamba kabisa na Mhasham Anton Lagwe na askofu wa Jimbo Katoliki Mbulu, lakini pia Mhasham Edward Mapunda, askofu wa Jimbo Katoliki la Singida. Katika meza ya matangazo sipo peke yangu, niko naye Valentia Michel Bartazari. Mimi ni Sylvester Godi, mwakilishi wa Radio Maria Jimbo Katoliki la Mbulu. Karibu tuendelee kwa pamoja hadi tamati ya matukio haya. Karibu.
Na mpendwa mtazamaji wa ukurasa wetu wa Facebook Radio Maria Tanzania, basi ndivyo unavyowasili hapa msafara wenye mwili wa mpendwa wetu Sister Maria Marcelino Malish ambaye alikuwa mama mkuu wa shirika la Mama wa Mkombozi hapa Jimbo Katoliki la Mbulu. Baada ya kutamatika kwa adhimisho la sadaka ya misa takatifu kutoka kanisa kuu la Kiaskofu la Bikira Maria Mpalizi wa Mbinguni hapa Sanu, Jimbo Katoliki la Mbulu, na sasa mwili wa mpendwa wetu Sister Nicodemus Marcelino unawasili katika makazi haya ya shirika la Mama wa Mkombozi, na ndivyo basi utakavyokwenda kupumzishwa mwili wa mpendwa wetu Sister Nicodemus Marcelino Malish katika makaburi ya masista wa shirika hili la Mama wa Mkombozi kwa hapa Jimbo Katoliki la Mbulu. Endelea kufuatana nasi katika ibada hii ya mazishi ya mpendwa wetu Sister Nicodemus Marcelino Malish. Karibu.
Ili wewe uogopwe. Nimemngoja Bwana, roho yangu, na neno lake nimelitumaini. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Utanihifadhi na mateso, utanizungusha nyimbo za wokovu, nyimbo za wokovu. Iwe sitara yangu Bwana, utanihifadhi na mateso, utanizungusha nyimbo za wokovu, nyimbo za wokovu.
Tuombe. E Mungu, ulibariki kaburi hili na huyu Sister Nicodemus umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu Sister Nicodemus ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao,
Twakuomba utusikie.
uzipokee kazi zao njema.
Twakuomba utusikie.
Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. E Bwana, watulize wote waliofiwa.
Twakuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu.
Twakuomba utusikie.
Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba tujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Mwenyezi Mungu amependa kumwita huyu ndugu yetu kutoka uzima huu, na uweka mwili wake udongoni urudi ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu Sister Nicodemus kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Tushushe mwili wa marehemu kaburini.
Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani yako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele.
Maaskofu wanatupa udongo kaburini, padri wachache, mwakilishi wa watawa, makamu mkuu wa shirika la Mama Kombozi, wazazi, mzazi mmojawapo, mwakilishi wa Umoja wa Mama Wakuu Tanzania, halmashauri walei, serikali na wawakilishi wananchi. Baada ya hapo tutawaachia mafundi, alafu tutasubiri taratibu wa shada.
E Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Tukumbushe daima kwamba maisha ya duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, Salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amen.
Uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, pumzike kwa amani.
Amen.
Basi utaratibu wa shada za maua hapo.
Wataanza maaskofu. Shada naomba ziandaliwe hapa karibu.
Tunaukimbilia ulinzi wako, Mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu na mwenye baraka, Bikira Maria, msaada wa Kristo, Bikira Maria mama wa Mkombozi, watakatifu wote wa Mungu, roho ya marehemu Sister Nicodemus ipate rehema kwa Mungu, ipumzike kwa amani. Atubariki na kutulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani.
Shada zilizoandaliwa naomba askofu, mwakilishi wa Umoja wa Mama Wakuu Tanzania, mwakilishi wa watawa, mwakilishi wa serikali, mwakilishi wa wananchi, wale wote ambao tuliwapa nafasi ya kuongea wakati huo, naomba wawe karibu, tutahitaji wakati wa shada. Mwakilishi mama mkuu wa shirika la Wasambara, mwakilishi wa halmashauri walei jimbo, mwakilishi wa familia, mama makamu shirika la Mama Mkombozi, makamu askofu jimbo Katoliki la Kondoa, padri mwakilishi jimbo la Arusha, makamu askofu jimbo letu la Mbulu. Naomba tuweke, alafu tunaendelea kutangaza utaratibu wa huduma ya chakula. Kwa tulioko mahali hapa, hatutarudia kule juu, tutapata huduma ya chakula mahali hapa kwa sababu ni karibu. Mavazi ya mapadre tabadilishwa sakristia kanisa la shirika la Mama Mkombozi. Buffet ya kwanza itakuwa novisiati, wataelekea kwenye maaskofu, wakuu wa mashirika, viongozi wa serikali na wawakilishi wananchi na halmashauri wale jimbo. Buffet ya pili wataelekea wazazi na ndugu wa Sister Nicodemus na baadhi ya wageni ambao hawakutajwa hapa wataelekea kule. Na buffet nyingine itakuwa mapadre na watawa kutoka kwa viwanja vya shirika la Mama wa Mkombozi. Shada ziendelee. Wale ambao waliongea wakati huo, wengine walio nazo basi waweke tu. Pacha zake wanaweka shada. Watawa, mafrateri, mapadri wa parokia Basoda Wish, ambapo sista alilelewa katika awamu ya kwanza ya malezi yake. Wengine wenye nazo waweke.
Basi naomba utenzi ulioandaliwa na masista sasa, naomba ule utenzi uimbwe wakati huo, wengine waweke shada hizo ili tuelekee mara moja kwenye neno la Bwana. Utenzi tafadhali. Mzazi aweke wakati utenzi unaendelea.
Naam, mtazamaji mpendwa wa ukurasa wetu wa Facebook Radio Maria Tanzania, basi mpaka kufikia hapa tunafika tamati kabisa maadhimisho la sadaka ya misa takatifu, ikiwa ni maalum kabisa kwa ajili ya mazishi ya mpendwa wetu Sister Nicodemus Marcelino Malish ambaye amefariki dunia tarehe 17 mwezi huu wa 7 mwaka wa 2024 huko katika hospitali ya Mount Meru kule mkoani Arusha.
Hajataja kutajwa na shada, naomba.
Na itakumbukwa kwamba yeye ni mama mkuu wa shirika hili la masista wa Mama wa Mkombozi hapa Jimbo Katoliki Mbulu. Na basi hii leo tarehe 25 siku ya Alhamisi ndo tunatamatisha ama tunafikia kabisa katika kumsindikiza katika makazi yake ya milele. Na makaburi haya ya masista basi yapo katika eneo hili la shirika la masista wa Mama Mkombozi hapa Jimbo Katoliki la Mbulu. Na kwa namna ya pekee basi misa takatifu imeadhimishwa na Mhashamu Isaac Amani Massawe, askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, lakini yupo pia Mhashamu Anton Lagwen, askofu wa Jimbo Katoliki la Mbulu, lakini pia Mhashamu Edward Mapunda, askofu wa Jimbo Katoliki la Singida. Katika meza ya matangazo sikuwa peke yangu, nimshukuru kwa namna pekee Valentia Michael Baltazari. Mimi ni Sylvester Godi, mwakilishi wa Radio Maria Jimbo Katoliki la Mbulu. Basi nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata kutoka katika ukurasa wetu wa Facebook wa Radio Maria Tanzania. Raha ya milele umpe e Bwana, na mwanga wa milele umwangazie. Sister Nicodemus Marcelino Malish apumzike kwa amani. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.